Embakasi chapter power. Power. Kwa wale
Bwana mchangamke bwana.
Bunge power. Power. Embakasi chapter power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Mimi kwa mada Bwana Spika, mimi sina mambo mingi nataka kuongea leo. Mambo nataka tu kuongea ni mambo ya Ol Kalou. Hii kura tuliona uchaguzi wa jana ilifanyika Ol Kalou. Mimi nashukuru sana watu wa Ol Kalou ile kitu walifanya. Kama ni revenge walifanyia Ruto na washukuru sana. Kama hiyo ni uamuzi wao, waliama walifanya kitu ya maana pia na washukuru sana. Lakini mimi kitu nataka niwaambie Ol Kalou, usiaifanye kitu kama umesurutishwa na mtu ufanye. Hii kura tunachagua wabunge ili waletee maendeleo, na kama mliona hiyo kitu jambo ulifanya juu sababu Ruto amtaki Ruto, hiyo pia ni sawa. Jambo nataka kumwambia rais wangu President Ruto, umeona na macho hii kitu, usingoje uambiwe hao watu walikotoroka. Ukingojea bado kuna kitu unataka kuwafanyia watu wa Mount Kenya, wewe wafanyie tu juu ni mtu wa maendeleo, lakini kura sahau, kura ya Mount Kenya sahau. Hao watu wote ukiendelea ukiwapelekea asali hakuwata kupigia kura 2027. Wewe anza tu kujipanga polepole vile unaambiwa na Riggy G, ujipange, lakini zile zako kidogo utakuwa unapata huko, hizo ndio zitakuwa zako. Ile kitu nataka tu kusema Riggy G, hii mambo unaona unawambianga ati wewe ndio uliweka Ruto, uliweka Ruto kwa serikali na kura milioni 7. Tafadhali hizo milioni zako 7 weka tu vile zilikuwa, usitupe hata moja. Na tukienda uchaguzi 2027,
41 against 1.
2027 tunaenda uchaguzi. Umejiamini wewe uko na kura milioni 7, hizo milioni 7 kwa nazo. Wale sisi kama jamii wadogo tunawaita minority, hakuna haja ya kutafuta kura zetu. Wewe kwa na hizo zako milioni 7, wache sisi na zile minority na zile kura zetu ziko nayo, tutajua mahali tutaweka. Bunge power.
Power.
Embakasi chapo saa.
Power.
Power, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Jambo nataka jambo la mwisho mwana spika, nikitoka nasema hivi. Hii mambo ya Kenya hii tunafanyanga uchaguzi tukifanya na tunafanyia uchaguzi bila kuangalia, ndio inaturudisha anga nyuma. Kama ukiona ile uchaguzi ilifanyika hiyo tena ya Ol Kalou, Wakikuyu wanakuwa wakisherekea, na tukiangalia tangu election ifanyike, kuna by election imefanyika karibu 8, lakini hakuna mahali tulikuwa na sherehe. Nitaka kuambia jamu wa mlima, hizi sherehe mnaona unasherekea kitu kidogo kama hii, ndio inafanya watu wanakuwa na chuki na nyinyi. Unakumbuka wakati ulichagua Ruto, mlisherehekea mpaka ukatembea uchi, na hiyo ndio ilileta fitina kwa Wakenya. Ndio maana Wakenya unaona wanachukia. Tulifanyika uchaguzi Ugunja, hakuna sherehe ilikuwa. Tulifanyika uchaguzi Homa Bay, hakuna sherehe ilikuwa. Juzi tulikuwa na uchaguzi hapa Narok, hakuna sherehe ilikuwa. Tumefanya uchaguzi sasa. Hii ya Kenya, hii ya Mount Kenya hii ilifanywa jana, ndio tunataka kusema ndio ilikuwa ya maana kuliko zote zilikuwa imefanywa. Nataka niwaambie nikimalizia, punguzeni mdomo. Mambo ya kusherekea juu ya Ruto tunaona hiyo uchaguzi mliona, mlikuwa naona kama ni ya maana, hiyo uchaguzi ni kidogo. Ngojeni 2027 tunaenda uchaguzi. Baada ya 2027 tutaona sherehe tutapeleka upande gani. Asante sana bwana.
Asante.